Bana, salamu alaikum.
Amsalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia, naona Mungu anatupa jua sasa, maana jua linawaka kweli kweli Dar es Salaam, lakini kwa sababu azima na yeye ndo anatoa kila kitu, tumelipokea jua inshallah.
Hatuna budi kulipokea.
Hatuna budi.
Bwana, sasa hii mikutano miwili mfululizo ambayo inamalizika ikiwa na sintofahamu kwa upande wa klabu yenu ya Simba Sports Club, nyinyi kama mashabiki na wanachama pia mkikaa wenyewe mkizungumza kwa haya ambayo yanaendelea, mnazungumza nini?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mkutano wetu ulienda kwa upande fulani vizuri. Sema ulivyoisha sasa na ndo watu hawakupenda. Lakini mkutano umeenda vizuri, umaliziaji wake haukuwa sawa sawa. Na haukuwa sawa sawa kutokana na watu walipopokea taarifa za ule mkutano. Mkutano ingebidi tupewe taarifa kabla wiki moja, tumepewa kabla bado kama siku moja siku mbili. Lakini baada ya ule mkutano kuna hoja zingine zimesomwa, watu tukaenda kuitikia vizuri. Ila ikaja hoja ya mabadiliko ya katiba ambayo na ndo msingi wa klabu yetu na ndo msingi wa kuendesha kila kitu. Baada ya kuna zile hoja, kuna kamati ambayo iliundwa na viongozi wetu ya watu kama watano sita ya baadhi ya vifungu vibadilishwe, watu watuletee wanachama ili tuweze kupitisha. Baada ya kufika ile hoja, mwanasheria ambaye yeye ndo alikuwa msimamizi akasoma. Alipomaliza kusoma sasa, sisi wanachama tulitegemea vile vifungu sita ambavyo vilivyosomwa na sisi lazima tuchangie hoja zetu, hata kama viko kiserikali, kama alivyosema serikali wametoa maamuzi. Lakini je, sisi wanachama tumeridhia? Kwa sababu nyuma kabla hata zile vifungu havijasomwa, kulikuwa na taarifa naibu waziri ambaye ni mwana FA alikuja akasema serikali hawaingilii masuala yenu ambayo mnayoyafanya, kinachotakiwa mlinde tu amani ya nchi na mambo mengine, lakini hawaingilii maamuzi yoyote mtakayochukua nyinyi hapa.
Ndio.
Sasa baada ya yule mwanasheria kusoma, sisi tukajua tutajadili kidogo, sababu hata kuna wanachama wenzetu wengine kuna barua waliziandika za kutoa maoni kwenye lile swala. Baada ya kumalizika lile zoezi, wale mabwana kusoma, mwenyekiti akasema tufanye dua kwa sababu ya timu, kwa sababu timu ilikuwa inacheza maji. Kweli sisi tumetulia, na hata mwanasheria alipokuwa anasoma katika hali ya kawaida huwezi kunyoosha mkono kwamba mwanasheria anasoma, unasikiliza anachokisoma. Aliporudishiwa mwenyekiti wetu kijiti pale, tukasema dada mwenyekiti karudishiwa kijiti, ngoja tutulie tusikie mwenyekiti sasa tunashauriana naye nini, kwa sababu yeye ndo anatuongoza sisi. Baadaye mwenyekiti akasema, akamwambia msemaji Ahmed, kila mtu ajinyoshe, na mimi nikasimama akaninyoosha, na watu wengine wakajinyoosha. Mtu anakuwa atakwenda kujisaidia, mtu akaenda kujisaidia. Tuliporudi pale, haya bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu inacheza leo mali, tufanye dua. Tukajua kwa sababu swala la timu nalo ni muhimu, tufanye dua. Tukakubali kufanya dua. Imefanyika dua. Mwenyekiti baada ya kumaliza dua akamaliza kikao. Sasa kwa kusema kweli nishasema sana. Ukisema sana inakuwa tatizo. Niseme tu kwamba lile kuna kosa lilifanyika. Na bila makosa kuna sehemu hauwezi kujifunza.
Ndio.
Hata sisi Simba tumefunga mechi mbili, nadhani tutakaporudi tutarudi kwa spidi nyingine. Niwaambie tu wana Simba chama ni kama kosa. Kila aliyemkosea mwenzie tusameheane katika hili. Kinachotakiwa, tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi dhidi ya Mbeya City na tuna mechi dhidi ya Azam tarehe 7. Na mechi zimefuatana hivi. Then kule tushapoteza mechi mbili, kuna mwelekeo kidogo tushaupoteza. Sasa tukipoteza na huku mwelekeo tutazidi kupotea zaidi. Niwaombe wanachama, najua itakuwa ngumu kumeza, lakini Simba ni timu yetu. Kuna mabaya mengi yamefanyika, kuna mazuri mengi yamefanyika, lakini tumemezea, na ili tumezee tuliache, tupambanie timu yetu ende kupata matokeo.
Lakini mkisema mmezea mtakuwa mnajenga.
Yani unapotaka kujenga sio kila muda unasema. Ndio maana nikasema lile lishatokea. Nadhani kuna watu washakiri. Nimemsikia Mheshimiwa Kaduguda amesema kwamba kweli kuna makosa yalifanyika, mwenyekiti alimaliza kikao kiuni, na yeye alishakuwa kiongozi mkubwa tu na anajua uweledi wa uongozi. Kwa hiyo makosa yashafanyika. Ila mimi nimesikitishwa baada ya kuona kidonda kimetoneshwa tena leo asubuhi na mzee Magori. Ni mtu ambaye nilikuwa nategemea akirudi ataongea maneno ya hekima na busara. Wanachama wake nadhani kwenye simu aliwaona, yeye hakuwepo hapo. Lakini yeye ndo mwenyekiti wa bodi. Na yeye kabla hajatoka kuna malalamiko alilalamika kwamba inaonekana kuna viongozi wa staff, kuna vitu wanavifanya timu yetu inafanya vibaya, wao wenyewe wanafurahi. Baada ya kurudi leo kaulizwa swala la kuhusu mkutano, Maana mkutano umeuonaje? Mzee Magoli kasema kwamba mkutano nimeuona, lakini je, kuna baadhi ya vipengele wanachama wanaonekana kuridhika, wametoka na manunguniko. Jibu alilolitoa kwa upande wangu alikuwa na busara. Mimi niseme ukweli.
Jibu lipi ambalo halikukufurahisha?
Mzee Magoli kitendo cha kuambia wanachama kwamba wakati ile taarifa inasomwa, kwa nini watu hawakunyoosha mkono kutaka kupinga au kusema? Mwanasheria alivyokuwa anatusomea na mara aleta taarifa ya kikao chao walichokaa ili kuweka mikakati. Mwenyekiti wetu hakuisoma ile tena kifungu kimoja kimoja. Alisema tunashukuru mwanasheria na kamati yako, akawapongeza wote, baadaye ikaja dua. Sasa ina maana baada ya mwenyekiti kusema na kusema dua, hivi kwenye dua mtu unaenda kunyosha mkono?
Haiwezekani.
Imamu anaswalisha utanyosha mkono au taarifa? Padri anaswalisha mbele, unaweza ukatoa taarifa. Kwa hiyo kuna vitu vingine mimi nadhani mzee Magoli katika hili, mzee wangu na mheshimu Kateleza ametonesha pale kwenye kidonda ambacho tumetoneshwa siku ya mkutano pamoja na mechi, kwa sababu tumeumia kwenye mechi na kwenye mkutano watu wengi wametoka roho zao zikiwa bado hazijaridhia. Ila wana Simba ni watu wa mpira sana. Mimi nadhani baada ya kile kikao watu wamalize tofauti zao, tujenge Simba yetu, tuhakikishe tunaenda kupambana na kupata matokeo. Na tumefurahi zaidi baada ya mwenyekiti wa bodi upande wa mwekezaji kusema kwamba sasa hivi mwekezaji atakuwa anatoa pesa na kila mtu atajua kwamba pesa anatoa. Sisi wanachama tunajua mwekezaji anatoa pesa, ndio maana tunafuata rekodi za vikao. Hata juzi Selemani anasoma bajeti ya mapato na matumizi ya klabu ya Simba. Kila sehemu kwenye kupatikana pesa ya kusaidia klabu, Mohamed katoa zaidi ya bilioni 3. Na wale watu waliokuwa wanapinga kwamba Mohamed hatoi, na wao walikaa pale mbele wengine. Na hata waliokuwa wanalishwa matango poli pembeni kwamba Mohamed hatoi, na wao wamesikia, sababu ile mkutano ulikuwa live. Kwa hiyo mzee Magoli katuthibitishia Mohamed kuanzia sasa atahakikisha anapambania timu yetu kutokana na vitu vilivyopitishwa. Lakini ukiniuliza mie leo, katika vile vilivyosomwa vifungu 6, kipi na kipi unakiona kiko sahihi, siwezi kukupa jibu.
Okay.
Kwa sababu hatujapewa nafasi ya kuvitafakari vile vitu kama vinafaa au havifai, ila tumeenda kusomewa. Ila si tuseme tunachohitaji Simba isonge mbele, tunachohitaji wana Simba pate furaha. Kuna watu wanapoteza maisha yao kuhusu Simba, kuna watu wanapoteza mali zao, na kibaya zaidi kuna watu tunapoteza mida yetu. Hakuna kitu mali duniani kama muda. Pesa unaweza ukawa nayo kesho usiwe nayo, lakini muda haurudi nyuma, muda unasonga mbele. Sasa mtu anavyoacha mambo yake akaja kusikiliza mkutano, akarudi nyumbani, akaulizwa kwamba mkutano wenu mmejadili nini, akasema tu tumepikiwa biliani na nyama, ataonekana huyo mtu kichwa chake hakiko sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba watulie na tujenge Simba yetu.
Kinachoigharimu Simba sasa hivi, kwa sababu kikatiba Simba ina pande mbili, ina upande wa mwekezaji lakini ina upande wa wanachama. Nyinyi wenyewe mkikaa mkiangalia upande upi ambao mnaamini unawagharimu zaidi?
Kwanza Simba tuna zawadi tuliopewa na waasisi wa klabu yetu. Sijui nani kaasisi nguvu moja, sijui. Lakini chukua nafasi hii nimpongeze. Nguvu moja ilikuwa inatupa nguvu sana na Simba. Tukishikana viongozi, wakishikana wanachama, wakishikana mashabiki na watu wote wa Simba, Simba haiwezi kufeli. Mimi nahisi nguvu moja hakuna, ndio maana hata ndani ya uongozi wetu huyu anasema kuna mtu anatuhujumu, huyu anasema huyu hatupi ushirikiano, huyu anasema pesa hatoi. Ina maana nguvu moja hakuna. Na nimeona juzi wamezungumzia logo. Leo Simba kakatwa kichwa, kiwiliwili hakipo. Simba leo logo yake tuna kichwa kitupu. Inawezekana laana ya kumkata Simba kichwa inatutafuna. Warudishe logo ya Simba alosimama,
Simba mwenye mwili mzima.
na sisi tutasimama. Mimi nahisi, sijui na sipangi mambo mengine, lakini nahisi Simba baada ya kukata kichwa kikawa kichwa kitupu kwenye logo, labda saa nyingine kile kiwiliwili na ndo kinabidi kishikane na kichwa ili Simba tusimame, basi waunge logo, kwa sababu hata Simba alosimama kwetu halali kweli. Tulipitisha hiyo ya logo ya kisasa, lakini mimi nahisi kuna kitu kinachotutafuna. Hebu wajaribu kurudisha nguvu moja. Hata kwenye jezi yetu leo nguvu moja hakuna, imetoka. Kuna logo tu ya klabu ambayo logo hiyo ina kichwa cha Simba. Wamrudishe Simba mzima, alafu then baada ya hapo warudishe nguvu moja, tushikane wote wana Simba, tupambane, kwa sababu kila mwana Simba Hahitaji pesa ya watoto wake kusoma, hahitaji pesa ya kula, anahitaji matokeo ya uwanjani dakika 90 tu tushinde. Kwa hiyo tunapopoteza matokeo hapo tukaona viongozi wetu wenyewe ndani kwa ndani wanasema kuna watu wanatoa siri na kuna mtu pembeni anasema ana skauti wake, ana mpelelezi wake ndani yetu, anaenda kutoa taarifa na taarifa zinazotoka zinakuwa za kweli, tunapata ulakini. Ndio maana tunasema Simba aliyesimama arudishwe na nguvu moja irudi kwenye jezi ili tupambane na Simba yetu.
Okay. Ni upande upi ambao au tuseme labda ni kiongozi gani ambao naamini pengine akiipisha ile nafasi ambayo anasimama pale, pengine akaingia mtu mwingine kuongeza nguvu kwa upya, mambo yatabadilika?
Mwenyekiti wa bodi anajua, mzee Magoli kasema kuna mtu tukifungwa anashangilia, na tulikuwa tunamsubiri kwa hamu atutajie huyo mtu. Yaani kiu yetu tunasubiri huyo mtu amtaje, na akimtaja basi atakuwa shababi kweli kweli. Yaani tutampongeza na maua mazuri tutaenda kumpelekea, kwa sababu tutamjua mtu ambaye anatoa siri zetu ndani. Kama mwenyekiti wa bodi anakiri kwamba kuna mtu ndani, kuna watu ndani wanatufanya tufungwe, basi kagundua kitu kimoja cha maana sana. Kuna option mbili: kwanza amtaje, au la pili atuambie si huyo mtu tupige kelele ili huyo mtu aondoke, si tupate furaha. Leo Simba tuna miaka 4 hatuna furaha. Leo Simba tumefungwa mara 6 na mtani. Lakini wana Simba roho zetu sisi ni zaidi gani? Bado tunazidi kunawiri bwana, hatuna wasiwasi na hizo adhabu zote nilizopata. Kwa hiyo ili mradi tuende kufanyikiwa, mimi niseme kila mtu awajibike kwa nafasi yake na kila mtu amheshimu mwenzie, asione yeye kwa nafasi kubwa akamuona wa chini hana thamani. Inawezekana ushindi wa klabu ya Simba unatoka chini, sio kwenu nyie mliokuwa juu. Mnaweza mkawa na pesa na msifanye vizuri. Ndio maana leo watu wanasema uwanja umechezewa, hamna tajiri anayeroga. Tunaeroga marofa. Kwa nini marofa tumeambiwa uwanja umechezewa? Ina maana tuende tukafanye kazi. Sawa. Sasa kama wakithamini tu pesa bila hata kuthamini watu waliokuwa nao, hilo ni tatizo. Simba tuna nguvu moja, warudishe nguvu moja. Tunawapenda viongozi wetu kwa sababu walipotutoa na tulipokuwa sasa ni sehemu pazuri sana. Kwa hiyo tunataka tuzidi kusonga mbele. Kuna mtu anakuja nyuma yetu. Watu wanafunga magoli nyumbani, wanafungwa, wanakataliwa. Wanataka kuchukua nafasi yetu, wana Simba tuamke. Nyuma mwiko anataka nafasi yetu. Tena kwa udi kabisa na uvumba.
Nafasi ya kimataifa.
Kimataifa katika ubora, hamna mtu asiyotaka ile heshima. Huo ndio ukweli. Sisi tuko nafasi ya 5 katika ubora. Na ndo sasa hivi sauti yetu nafasi ya 5. Haya, wakitupola hiyo nafasi ya 5, wametufunga mara 6. Tumekosa ubingwa wa miaka 5, tutaishi vipi?
Hiyo nafasi ni wanakuwa wamewapora au mmeipoteza wenyewe?
Tumeipoteza kwa sababu matokeo yetu sio mazuri. Na ndo watakuwa wamechukua. Sasa hilo linatukwaza wana Simba. Ndio maana wana Simba tunachohitaji wasituone tunanyoosha mikono na tunasema hatuhitaji mgogoro kwenye klabu yetu. Watuelewe tu. Hatuhitaji mgogoro kwenye klabu yetu. Tunachohitaji wale waliokamata juu washikane nguvu moja na sisi tufanyikiwe na huko tushikane. Lakini kama wenyewe kwa wenyewe wanaanza kulumbana, sisi kutoboa ni ngumu. Na ndio maana kelele zetu zote hatuhitaji wao wale wagombane. Leo tumesikia faraja baada ya mwenyekiti wa bodi Mzee Magoli kusema Mohamed kalizia na yuko tayari kufanya kazi na atatoa pesa. Mimi roho yangu imelizika, sijala lakini nimeshiba.
Lakini hakuna siku ambayo amekataa kutoa pesa.
Sasa hivi kasema mwenyekiti wa bodi ambaye amemkasimu madaraka, kasema kwamba yule bwana anatoa na kila kitu kilichopangwa ndio kimeenda kama vile kilivyoenda, ila wanachama walikuwa hawana elimu ya kile kitu kilichopitishwa pale. Ndio maana tulikuwa tunataka tumuulize mwenyekiti wetu, mwenyekiti, mamlaka ya kwako wewe, je, hili tulilopitisha mwenyekiti lipi na lipi baya, ili na sisi tutoe dukuduku letu, lakini hatupata hiyo nafasi. Ila mkutano umeisha, mwisho wa siku stori za mkutano ziishie hapo. Kinachotakiwa sasa hivi tujadili mechi dhidi ya Mbeya City. Mechi ngumu. Mbeya City kapoteza mechi mbili za ndani mfululizo. Mbeya City akicheza na Simba tofauti akicheza na Mungo anakuwa mpya. Tuna mechi na Azam. Hamna mtu asojua Azam klabu bora. Baadaye wanaweza wakatusumbua. Kwa hiyo mimi niseme tupambane, bila kupambana hizo mechi tutapoteza, tutazidi kupoteana. Wana Simba chonde chonde. Kila mwana Simba ni wajibu wake kupambania timu tupate matokeo.
Vipi kwa upande wa kimataifa, kwa msimu huu Simba unaiona wapi?
Nia yetu bado tunayo na malengo tunayo. Tumepoteza pointi 6, nyumbani 3, ugenini 3, lakini bado tuna michezo minne. Kama tutarudisha nguvu moja, kama tutashikana, tutachukua pointi 12, tutaenda hatua inayofuata. Kama tutakuwa mafungu mafungu leo, Shabani kampasha Hamisi, Hamisi kampasa Musa, Musa kampasa Sofia, Sofia kampasa sijui Hadija. Hatutotoboa. Kinachotakiwa tuweke nguvu moja tuweze kutoboa wana Simba. Bila nguvu moja hatuwezi kutoboa, hata wafanye nini. Kama hamna nguvu moja hatuwezi kutoboa.
Nikikurudisha nyuma kidogo kwenye mafanikio ambayo yaliwekwa ambayo mmeyapata Simba, ilikuwa ni pamoja na kufika fainali ya kombe la shirikisho. Hii kwenu nyinyi mpaka sasa hivi bado mnaichukua mafanikio ukiangalia pia na mwenendo wa timu ulivyo?
Mafanikio makubwa sana. Ndio maana nimetaja tuko nafasi ya 5. Tumepata nafasi ya 5 kutokana na pointi tulizofika fainali. Ndio maana imetuongezea nyama, tumefika nafasi ya 5. Mafanikio yote ya klabu ya Simba na thamani. Tumetoka nafasi ya 100 na tuko nafasi ya 5. Tumefika fainali ya kombe la shirikisho ambayo tulicheza mwaka 93. Hayo nayo mafanikio. Klabu yetu leo ina eneo la kufanya mazoezi. Leo Simba kaenda Bunju na inaikuta Bunju. Inafanya mazoezi. Hayo mafanikio. Zamani tulikuwa tunakodi viwanja tunaenda kufukuzwa, lakini hayo na yenyewe mafanikio. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba. Simba leo imepiga hatua. Ili ipige hatua zaidi, ukikosea kubali kukosolewa.
Ukikosea kubali kukosolewa.
Yes, hata wanachama tunapokosea tukosolewe. Tusikosolewe kibabe, tukosolewe kwa sababu tumekosea. Na hata ukiwa kiongozi unaongoza watu, wale unaoongoza nao kuna watu wanaongozwa. Sisi tumekuwa wakali katika kile kikao kwa sababu moja. Mimi leo mwenyekiti wa tawi, kuna watu na waongoza. Mwenyekiti wa klabu ya Simba anatuongoza wote. Baada ya kutoka kwenye kikao cha mwenyekiti wa klabu ya Simba, narudi kwenye tawi langu, nabidi niwaeleze wanachama wangu kile tulichoafikiana na maana yake na sababu yake ni nini, sijui chochote. Na ndo kilio chetu. Ndio maana umekuta tumepiga kelele, sio kama viongozi hatuwataki, sio kama viongozi wamefanyaje, ila hatujui hoja za kuja kuwajibu wanachama wetu. Na mimi mpaka leo wananiuliza wanachama, bwana yeye, haya katika mabadiliko ya katiba mmepitisha kipi au kipi sawa kipi sio sawa? Jibu sina. Naonekana kiongozi bumbuazi, kiongozi zero ambaye siwezi kuongoza. Kama nimeenda katika kikao na sijapata jibu la kuambia wanachama wangu, ina maana uongozi wangu hamna kitu. Ndio maana tumepiga kelele. Tulihitaji mwenyekiti atupe msimamo na mlolongo ili tutakapokuja kukaa kwa wanachama wetu tuwaeleze tulichokubaliana wale ambao hawajaja, kwa sababu kwenye mkutano hatujaja wote, lakini kwenye matawi Simba nguzo yake matawi, lazima wapate taarifa kwenye matawi. Kuna mwingine sio mwanachama ila atahitaji taarifa kutoka kwenye tawi. Haya, anakuja kuniuliza vile vifungu 6 mmekubali kipi, mmekataa kipi, na mjibu vipi?
Huna majibu.
Na ndo kilio chetu hiki.
Okay, sawa. Mtani wenu lakini kimataifa naye anazidi kupaa, umemtaja, umemzungumza. Na yeye ndo ambaye tulikuwa tunasema kwamba yupo kwenye kundi gumu zaidi, kundi la Waarabu, lakini anazidi kupaa kila siku. Hii kwani unaionaje sasa?
Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri, imekuwa vice versa. Kundi gumu limekuwa jepesi, jepesi limekuwa gumu. Hata kama letu sio jepesi kwa sababu timu za kuwepo, lakini ukitajiwa kundi ambalo lina mkubwa wa Africa National, ukitajiwa kundi lina Farabati na yeye mzuri, ukitajiwa kundi lina JS Kabylie lina yeye huyo nyuma mwiko, kundi lao lilikuwa gumu, lakini wenzetu wamejitahidi, wamekusanya pointi 4. Tuambie basi safari bado ndefu, akaze buti.
Wakaze buti, eh?
Yes.
Kulikuwa kuna kipindi fulani hivi kulikuwa kuna yale maongezi ya kwamba Mpanzu na Pacome nani ni mkali. Mpaka sasa hivi bado zipo hizi story
Elie Mpanzu mchezaji bora, hata waseme nini.
kuliko Pacome.
Elie Mpanzu ana faida kubwa sana kwa Simba. Elie Mpanzu ndo kachezesha Simba finali. Elie Mpanzu
Finally, tunaizungumza finali ya ligi ya
ya juzi tumecheza Zanzibar ambayo imeisha bingwa mpaka leo Berkane. Elie Mpanzu ametufanyia mambo makubwa. Elie Mpanzu ni bora, hamna mtu asojua. Kwa hiyo kama mtu anasema ni Pacome, hiyo shauri zake. Lakini mimi nasema Elie Mpanzu kwangu ni mchezaji mzuri. Hata anapocheza Elie Mpanzu tofauti na anapocheza Pacome. Elie Mpanzu anacheza mpira wa tokea akiwa mdogo, anajua maana mpira ni nini. Pacome inawezekana anacheza mpira wa kufundishwa, ndio maana atakapiga chenga nyingi ili watu wamuone. Elie Mpanzu analeta madhara kwenye timu jamani. Anasababishia timu pinzani madhara. Pacome juzi umemuona pale, wamembana, shughuli hajafanya.
Okay.
Lakini jana Elie Mpanzu hata kama tumefungwa juzi, kila mtu kaona kazi yake aliyoifanya. Kama kuna mtu anabeza uwezo wake, mimi nadhani labda kuna chuki zishatengenezwa kwamba kuna mtu anajiita Eliza na yeye anaenda kwa alipokuwa Eliza, sawa. Lakini kimpira Eli yuko vizuri Elie Mpanzu.
Kocha Pantev aendelee kupewa nafasi kwenye mechi zilizobakia.
Mpaka sasa mwalimu yuko 50-50 kwa sababu tumeona michezo yake yote na tunaona vitu anavyovifanya. Kama tukiwa bado hatuzidi kupata matokeo, Management ya klabu ya Simba itatafakari ijue inamweka nafasi gani. Lakini tuambie sisi hatutaki maneno zaidi ya kupata matokeo. Mwalimu atakapofanya vibaya, kama kuna adhabu inabidi apewe adhabu, sababu yeye ndo tumemkabidhi jukumu. Na wachezaji tuliosajili ni bora, hamna mtu asojua. Leo huwezi kuniambia Jonathan Sowah sio mchezaji bora. Leo huwezi kuniambia Neo Maema yetu sio mchezaji bora. Mimi siwezi kukubaliana na wewe kwa sababu nimeona viwango vyao na uwezo wao. Kwa hiyo mimi niseme mwalimu, viongozi wenyewe waweze kumchunguza, wamwangalie anachokifanya. Kama hatakuwa sawa sawa, tuna break hapa ya mpaka mwezi wa kwanza, tunaingia tena kwa michuano ya kimataifa, warekebishe. Mwalimu kazi yake kuajiriwa na kufukuzwa.
Na?
Yes, kama kuna sehemu atakuwa anazidi kukosea, ataondolewa, atakuja mwalimu mwingine na maisha yataendelea.
Shukrani.
Nashukuru sana.